Naam, mtazamaji, na moja kwa moja tuanze kuziangalia ripoti zetu, tukianza na hii ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka wazazi na walezi kuwasomesha elimu ya dini watoto wao ili kuwa na jamii yenye maadili bora, kwani kwa kufanya hivyo kutasaidia kupunguza vitendo vya kihalifu na kuongeza uwajibikaji. Zaidi tuungane na mwanahabari wetu Mrisho Mapeo.
Rais Mwinyi ameyasema hayo leo katika maadhimisho ya miaka 30 ya tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu zinazoandaliwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi ametumia nafasi hiyo kusisitiza umuhimu wa watoto kusoma mafunzo ya dini kwa kuwa wanapoajiriwa wanakuwa waadilifu. Dr. Mwinyi amewasihi waumini wa dini ya Kiislamu kujenga utamaduni wa kuchangia ili kuwawezesha walimu wa madrasa kufanya shughuli zao kwa ufanisi, kwa kuwa wanafanya kazi kubwa lakini mazingira yao bado yako duni.
Juhudi zenu za kuanzisha mashindano ya Qur'an na utoaji wa tuzo zimeibua ari na hamasa kwa vijana wengi hapa nchini na katika ngazi za kikanda na za kimataifa. Kwa hapa petu Tanzania tunashuhudia ongezeko la vijana wenye hamu, ari na hamasa ya kuhifadhi Qur'an na kushiriki katika mashindano yanayoandaliwa katika ngazi za kata, wilaya, mikoa, kitaifa na sasa kimataifa.
Kwa upande wake, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mussa Azzan Zungu ameweka msisitizo kwa waumini wa dini hiyo juu ya kushikamana na kitabu kitakatifu cha Qur'ani, kwani ndiyo msingi bora wa malezi ya watoto. Hivyo waumini wametakiwa kusoma kitabu hicho kwa maslahi ya duniani na kesho akhera. Nao baadhi ya viongozi wa dini walioshiriki katika hafla hiyo, akiwemo mkurugenzi wa shule ya Ibn Jazar Sheikh Othman Kaporo na katibu wa Baraza la Ulama la BAKWATA Sheikh Hassan Chizenga, wamezungumzia umuhimu wa watoto kusomeshwa elimu ya dini ikiwemo Qur'ani ili kuwa na jamii bora.
Kwa upande fulani ukiangalia jamii namna gani tunavyoendea mambo, unapata ususuavu wa namna moja au nyingine, yani hali imekuwa ngumu. Mimi ujumbe wangu utakuwa mmoja, ndugu zangu katika imani.
Jahazi letu linazaa matunda, na hata kama ukiwa ni mzazi una uwezo mkubwa, lakini ukimwona mwanao kafanya jambo, inabidi umpongeze na umpe heko na umpe nguvu zaidi katika kazi yake. Napenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya Mufti wa Tanzania kuipongeza jumuiya hii kwa kazi nzuri iliyofanya.
Hafla hiyo imeambatana na zoezi la kuwatunuku vyeti wanafunzi waliofanya vizuri katika kuhifadhi Qur'ani pamoja na kufanya vyema kwenye masomo ya dunia, zoezi lililoshuhudiwa na viongozi mbalimbali wa serikali, mabalozi na viongozi wa dini hiyo.
Huko mkoani.